Gilly Bonny Online TV.
Zipo taarifa zinazofichua siri nzito na kutaja sababu ya kutumbuliwa kwa viongozi watatu wa mkoa wa Arusha kwa mpigo. Jana usiku, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alitangaza kutengua uteuzi wa viongozi watatu wa mkoa wa Arusha ambao ni mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo na mkuu wa wilaya ya Arusha aitwaye Gabrieli Dakaro pamoja na mkurugenzi wa halmashauri hiyo aitwaye Maulidi Madeni, na vile vile aliteua wengine kushika nafasi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa zinazosambaa kwa kasi mitandaoni, zinaeleza sababu za kutumbuliwa kwa viongozi hao ni mgogoro wa kwao wenyewe, yani wote watatu. Kuna namna ambavyo kila mmoja anaitaka nafasi ya ubunge, na hili linajidhihirisha katika moja ya mazungumzo aliyowahi kuyazungumza katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole hivi karibuni akiwa jijini Arusha. Huyu hapa Polepole akieleza na kuwapa onyo.
Ridhika na kile ulicho nacho, hasa wale wenye dhamana. Mimi sizungumzie wanachama wa kawaida, wale wenye dhamana. Na ndio maana kule juu watu hawaishi kuleta maneno kuhusu Arusha, na mimi nimewaambia acheni, acheni, acheni jamani. Na unajua chuki zenu mara nyingi zinakuwa kwa sababu ya ubunge.
Very right.
Na mimi nataka niseme kitu kimoja, na hili nikisema najua mnaweza msilielewe, lakini mara zote nongo hapa nikizisikiliza, mimi naongea, nasikiliza, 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 nasikiliza sana. Chuki zenu hapa ubunge, kuna wale wako mbele, alafu kuna wale rafiki zao wale ubunge. Sasa matokeo yake unaweza ukajidumbukiza kwenye chuki, hata hii nafasi unayo ikaharibika. Halafu utakapofika kufanya uamuzi unasema yani huyu ameshajiharibu sana, hawezi tena kutujengea umoja kwa nafasi hii akipata, tutakunyima. Hapa si ndio tuko kwenye mkoa wetu wa Arusha? Ni vizuri tukaambiana ukweli, si ndio? Ndio. Ndugu mwenyekiti, nilikuwa naomba pia mahusiano ya viongozi wa serikali. Hapa mnasemwa vibaya, mnasemwa vibaya. Jana nimeongea na waziri mmoja, anasema hapa hamko vizuri. Jana nimeongea na katibu mkuu wa wizara mama moja, akasema hapa hamko vizuri. Jana katibu mkuu mmoja wapo wa wizara mama kaniambia pale iko shida. Jana waziri mwandamizi tumeongea usiku jana, kaniambia pale iko shida. Sasa ninyi ndio viongozi mnaotoa mwelekeo wa mkoa huu, msikubali hilo. Wale sio mashine, ni binadamu na viongozi kama sisi. Waziri mwandamizi akaniambia wale wameshaitwa wakaambiwa acheni, lakini bado tunaona moshi unafanya nini? Unafukuta. Nimelisema hapa kwenye halmashauri kuu kwa unyenyekevu mkubwa, jambo hili liishe, liishe kabisa, liishe, liishe kabisa. Na waomba mfahamu kazi hizi tumepewa, hatuna uchaguo, lazima tukae pamoja, tupendane na kuheshimiana. Tukishindwa hata tufanye kinafiki, mambo ya chama yaende. Lakini hapo mengine madogo madogo ya watumishi huku wana malalamiko, usione shaka mwenyekiti, ni jukumu lako pia. Hata watumishi kule wasikilize, wale watu wote wale ni watumishi wa serikali ya CCM. Mkuu wa CCM mkoa huu ni wewe. Wengine wanakuja wanasema huyu mimi naonewa, hii naonewa, hii naonewa, hii ona nimeonewa, hapa tena nikaonewa, halafu hapa nikaonewa. Kwa hiyo tunaweza tukachukua tukaweka kama watu wanaonewa pale kwa haki tu, haki zao zinavunjwa? Hapana.
Hivi karibuni kabla ya kutumbuliwa, Mrisho GAMBO alieleza sintofahamu na migogoro ya kiuongozi ndani ya mkoa wa Arusha, na hilo linagongea msumari wa moto kwamba pengine ndiyo sababu kubwa ya Rais Magufuli kuwatumbua kwamba wameshindwa kukaa pamoja na kutekeleza yale waliotumwa kuyatekeleza. Tumsikilize Mrisho GAMBO hapa kabla ya kutumbuliwa hivi karibuni akizungumza. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Yako maeneo kuna changamoto, lakini changamoto za Arusha nyingi ni za kujitakia. Changamoto za Arusha nyingi ni kwa sababu ya ubinafsi. Mambo baadhi ya Arusha yaendi kwa sababu wilaya hii na jiji lake wakati wote wanakuwa wanapuuza na wanadharau maagizo yanayotoka mkoani. Wilaya nyingine zote ambazo tunaziongoza hatupati shida kama tunaipata wilaya ya Arusha na jiji la Arusha. Tatoa mfano tu. Sasa hivi tuna mgogoro na msikiti mkuu, mgogoro ambao kama viongozi wa halmashauri hii na wilaya hii wangekuwa wanatambua wajibu wao na wanatambua mamlaka zilizokuwa juu yao, usingekuwa. Tunafahamu siku ya sikukuu ya Idi wamekwenda wataalamu pale wa ardhi kwenda kuainisha mipaka. Why sikukuu ya Idi? Tunafahamu hiyo siku ni very sensitive kwa wenzetu Waislamu. Mwisho wa siku viongozi wa chama wananipigia simu, mwenyekiti wa mkoa na mwenyekiti wa wilaya, wananieleza taharuki iliyokuwepo. Alafu mtaalamu wa ardhi anapigiwa simu anasema hayo ni maelekezo ya kamati ya usalama ya mkoa. Sio kweli, kamati ya usalama ya mkoa haijatoa maelekezo ya namna hiyo. Anasema yeye niweke rekodi vizuri. Lakini mara baada ya kupata barua malalamiko, pia tuliandika barua ofisi ya mkurugenzi kuwataka wasitishe zoezi hilo na wakae na BAKWATA wazungumze, waeleweshane, waweze kutatua changamoto hii kwa njia nzuri zaidi. Lakini majibu niliyopata barua, na nimekuja na furushi la mabarua hapa, kwamba anasema taarifa za mgogoro huo yeye hana, hajawahi kusikia kama kuna mgogoro. Sasa mimi nadhani sio sawa. Huko mlolongo hapa wa communication za kuhusu eneo hilo tu la msikiti. Sasa mimi nimetoa maelekezo kwa maandishi kupitia katibu tawala wa mkoa, lakini leo nayasema tena hapa mbele yako kwa wilaya, mkurugenzi na madiwani wote na wataalamu wa. Eneo lililopo msikiti mkuu ni eneo la wazi. Eneo la wazi matumizi yake yanaeleweka. Eneo la wazi mtu kama anataka kulitumia ni kwa ajili ya wananchi kwenda kurefresh, for public use. Mfano, leo umekwenda kwenye kikao cha baraza la madiwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, umejenga hoja ya kuhusu mradi kule kwenye kata yako ya Moshono, madiwani wenzio wakailetea changamoto, kichwa kikakuuma. Una uwezo wa kwenda kukaa Safari Hoteli ukanunua kinywaji, lakini ukienda kwenye eneo la wazi, maana Safari Hoteli ukikaa atakuja waiter pale, Mheshimiwa samahani, tukuhudumie nini? Kwa hiyo kama huna uwezo wa kununua kitu huwezi kukaa pale. Lakini eneo la wazi haijalishi unanunua kitu au ununui kitu. Na serikali iliona wako watu wengine wangependa kupunga upepo mahali lakini hawana uwezo, ndio wakatenga maeneo ya wazi, moja wapo ni eneo hili. Mfano huu nimeusema kwa sababu hili jambo ni la muda mrefu sana, ni la kihistoria. Siku za nyuma serikali iliwahi kuweka sanamu pale la mashujaa, lilitolewa pale likahamishwa, sasa hivi tumeliweka pale ofisini kwa mkuu wa mkoa. Walioliweka inawezekana hawakuwa na nia mbaya, lakini wenzetu Waislamu kwa imani yao hawaabudu sanamu. Ukiwawekea sanamu ni kama vile umecheza na imani yao. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ni very sensitive. Unaweza ukaruhusu mtu afanye biashara, akaenda pale akafungua biashara ya kuuza vinywaji, akauza na Bia, imani yao haiwaruhusu hayo mambo. Au mtu akafanya biashara katika eneo hilo akauza kitimoto, imani yao haiwahusu. Lakini eneo la wazi unaweza ukapanda maua, ukatengeneza viti, ukaweka mazingira mazuri, watu wakakaa pale wakastarehe, wawe na fedha wasiwe na fedha, matumizi ambayo hayatakuwa na mwingiliano na msikiti ulioko pale. Lakini tumeona kwamba kuna barua kwa imeandikwa kwamba wanaelekezwa SUMA JKT waende wakakusanye ushuru. Hiyo sio kazi ya eneo la wazi, na kama madiwani mlipitisha hicho kitu, inawezekana wataalamu wa ardhi hawakuwaelewesha vizuri. Vizuri, shida kwa mkoa ndio kiongozi mkuu wa serikali katika mkoa huu, kuanzia mtaa, kitongoji, kijiji mpaka pale mkoani alipo, ndio principal representative of the president. Kwa hiyo usidhani kama ni nafasi ambayo unaweza kucheza nayo tu afu ukabaki salama. Nimekuja leo nasema hapa kwa mara ya mwisho katika halmashauri hii, nendeni mkatekeleze maagizo mnayopata kutoka mkoani. Hata siku moja sikio halijawahi kuzidi kichwa. Na changamoto na kanisa la KKKT. Kanisa la KKKT wana eneo lao walipewa na serikali. Katikati hapo akapata changamoto ya madeni na nini kwenye hoteli yao hii ya Cold Spring, wakaamua kuuza one of the assets. Wanataka kubadilisha matumizi, maneno mengi kushoto kulia. Sasa wangekubali hoteli iuzwe ile na eneo lilikuwa ni la kwao. Na viongozi wa dini hawa wa Kiislamu na wa Kikristo wa mkoa huu, at least toka mimi nimekuwa kiongozi hapa, wana ushirikiano na serikali wa 100%. Yale mambo ya kizamani ya kuona si kwenye maeneo ya dini watu wanafanya mambo ya siasa wanafanya nini, awamu hii toka nimepata dhamana ya kuwa kiongozi sikuona. Nilichokiona kwamba viongozi wa dini wanashirikiana na serikali, tusiwakwamishe mambo yao, maana mamlaka na yenyewe usipoweza kuyatafsiri vizuri shida. Kwa mkoa ndio kiongozi mkuu wa serikali katika mkoa huu, kuanzia mtaa, kitongoji, kijiji mpaka pale mkoani alipo, ndio principal representative of the president. Kwa hiyo usidhani kama ni nafasi ambayo unaweza kucheza nayo tu afu ukabaki salama. Nimekuja leo nasema hapa kwa mara ya mwisho katika halmashauri hii, nendeni mkatekeleze maagizo mnayopata kutoka mkoani. Hata siku moja sikio halijawahi kuzidi kichwa. Asanteni sana. Najua mmepitia hoja za ukaguzi, mmefikia mlikofikia, nawatakia kila la heri. Mengine haya sitaendelea kuyafuatilia kwa utaratibu mwingine wa serikali, kwa sababu tunao vyombo vya kushughulika na swala hili. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.